Ni hapa katika hoteli ya Serena ambapo viongozi wa muungano wa CORD, Waziri Mkuu Raila Odinga, Johnstone Muthama na James Orengo walikuwa kuendeleza harakati za kuwawinda wanachama zaidi. Na aliyeonekana kulengwa ni kiongozi wa muungano wa Pambazuko Eugene Wamalwa. Kwa upande wao, wana CORD walionekana kukwepa kuzungumzia kikao hicho.
We were talking. There was a meeting. But that's about all I can say. I think it would be better that you have talked to Eugene and you let the Prime Minister go without talking to him. Yeah. But I think there are talks going on. Very productive talks. Very productive.
After the 4th of December deadline, now coalitions can talk to each other as Pambazuko or CORD or...
Baada ya Serena, Wamalwa alikutana na makamu wa rais Kalonzo Musyoka wa CORD na baadaye naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi wa UDF. Majira ya saa 10 alasiri, kwa mara ya kwanza waziri mkuu Raila Odinga alimtembelea makamu wa rais Kalonzo Musyoka afisini mwake katika jumba la Jogoo kwa majadiliano zaidi. Vilevile wabunge wanaounga mkono chama cha UDF Abdikadir Mohamed na Nderitu Mureithi walikuwa Serena na haikubainika iwapo pia walikutana na viongozi wa muungano wa CORD.
Kwa jina la Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu.
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara alihamia rasmi chama cha ODM hii leo. Gitobu atapigania kiti cha seneta jimbo la Meru kwa tiketi ya chama cha ODM.
Kuanzia sasa sisi tunaenda kutangaza na kuenesha kampeni ya President in waiting Raila Amolo Odinga.
There is political love, there is political romance in the air.
Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.
If you want lasting love, come to the Orange House.